Kwenye Samia Cup na mkali wenu amekuja kushuhudia mpambano mkali ambao pia unaendelea leo. Mkali inakwaje?
Kama kaa baba.
Uko fresh?
Niambie Roja.
Popote alipo mkali na Fei Heroes yupo.
Mapema.
Bana
Kama kaniroga.
Kwa familia.
Nimekuwa kama msukule wake alipo nipo.
Umeonaje game lakini?
Game nimeiona iko poa, game iko poa. Lakini nimeangalia hamna wachezaji wa kutisha kwa sababu ukiangalia Konde Gang mapenzi mengi, miguu hamna, Ibra ndo kabisa. At least namba 5 kucheza mpira mzuri kwa anazunguka pale, Baleke kidogo.
Namba 8 pia.
Na namba 8 pia umeona, lakini sijui HARMONIZE sijui wengine. Kidogo jamaa Banesto ndio nyota wa mchezo.
Kwa hiyo bana, hiyo unamaanisha kwamba kiwango cha HARMONIZE kiko chini bado?
Kwenye mpira. HARMONIZE yani HARMONIZE ni mziki. Mziki ndio mpaka sasa hivi kwenye niliona kwenye ngumi hata kumzungumza makini nikaona bado kwenye mpira kabisa bado. Kwenye mziki yuko.
Kwa wasanii ni msanii gani ambaye unamuona yuko vizuri uwanjani?
Kwa mechi ile kina Samia Cup. At least nimeona Alikiba kidogo, nimeona kidogo Sarito yule jamaa. Na mimi kidogo.
Ikitokea kwa mfano labda Konde Gang wanataka kuongeza nguvu labda kwenye timu yao wakakuhitaji mkali, uko tayari kuendelea kwenda kuongeza nguvu?
Alafu mimi kitu ambacho mimi hakuna msanii, ukizungumza msanii mtu maarufu ambaye anaweza kucheza mpira kunishinda. Mimi bado nimecheza Yanga B, wakina Mayele sijui enzi hizo wananifahamu vizuri. Mimi nimecheza mpira brother, ukiweka namba 8 pale utoki. Kwa ila sipendi tu kujionyesha. Sipendi.
Alikiba mwenyewe kacheza Coastal Union.
Yes, Alikiba, simuliza Alikiba. Alikiba nishakucheza naye mimi.
Timu gani?
Coastal Union Alikiba yupo.
Wewe umecheza Coastal Union?
Nimepita.
Miaka gani hiyo?
Yeah. Wewe usielewa.
Sasa mkali, wewe ngumi upo, uchekeshaji upo, mpira tena unataka.
Mimi kama ngano, mandazi, chapati, keki.
Eti vile unaonaje jamaa? Anaweza kweli soka huyo aendelee tu kwenye ngumi huko?
Huyu endelee kupigana ngumi kwa sasa hivi kwenye soka. Of course pale Fei Heroes kuna timu ya football ina wachezaji wengi tofauti tofauti, lakini kiukweli anafanya mazoezi. Lakini kwa saizi ningeomba focus kwanza na ngumi kwa sababu ngumi ishakuwa kama ndo sehemu yake ya maisha sasa hivi na ndo business ambayo anatakiwa komae nayo. So mimi namkazania afanye ngumi, na ndio maana hata sasa hivi umeona mara nyingi ninapokuwepo kama unavyosema naye yupo, kwa sababu sihitaji ajichanganye na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa sababu unajua ukishakuwa bondia inabidi utulie, na yeye ni professional boxer, inatakiwa ndoto zake ziende. So haya mambo ya mpira sidhani kama hayuko vizuri, ache uongo.
Mkali, umemsema mwalimu wako wa ngumi eh?
Sasa hapo kaongea kama ndo mskule anipelekesha. Unajua mskule, yeye karekesha, unajua mskule akiongea yani kama Ibra kwa HARMONIZE, Ibra ndo kama mskule sometimes unajua.
Kakuwakilisha.
Kwa hivyo yeye anaonyesha kwamba kuna boss afu kuna sisi hapa tunapelekesha.
Unamaanisha nini ukisema anaenda kama msukule?
Sasa hivi saa 6 sijalala. Boss ananiambia subiri hapo, nimechoka nimetoka kucheza mpira lakini nasubiri. Kwa hivyo some jokes. So kama Ibra kwa HARMONIZE ndio hivyo, HARMONIZE boss, Ibra kama mimi tu kwa mwanangu hapo.
Hivi imekuwaje hujaomba namba uwanjani na unasema kiwango chako ni kikubwa?
Mimi nacheza timu yangu bado.
Timu yako ni timu gani?
Mimi timu yangu ni Chino wana man.
Chino ametoa timu yake.
Cheza jana.
Chino ile Bad Nation jamani.
No, Chino ameitoa timu yake.
Ametoa kabisa.
Wametoa, ni kwa nini wametoa?
Wanamani wametoa.
Kwa sababu walishinda kunilipa kwa namba 8 hawana.
Aha, una lolote wewe.
Mkali wewe leki bwana.
Sereki vipi?
Ulitaka utupige hapo.
Wewe jichanganya.
Ulitaka utupige hapo.
Mmeniweza. Nitaka niwapeleke huko mmeniwa. Ila Roja na kia na kwa tayari ashaondoka.
Hujanibeba.
Nimekubeba.
Hujanibeba.
Akia Mungu. Like serious, mimi nikopo one on gang. So kwa sababu kuna one man gang kuna gombania, one man kuna gombania serious, one man na King Alikiba kwa gombania.
Wana man gang, so wana man gang.
Mimi nikaona King wanaanza.
Sasa Kings au Crown?
Sindo Crown, sindo King, King sindo.
Kings ni nyingine, Crown ni nyingine.
Wewe nikisema mwanangu, nikisema King kapiga show, utajua nani? Utajua Chino.
Alikiba.
Kwa hiyo
Asikia, yani Alikiba timu zake ziko mbili hapo, Crown na Kings. Wapi walikokuwa wanakung'ang'ania?
ambako alitoa za juzi nini? Ni Crown.
Ni Crown.
Ambako ni Crown huko.
Ndo huko ndo ulikuwa unang'ang'ania.
Alikuwa anang'ania mkali ngamba ngoja kwa chini kwa sababu wachezaji wa chini wengi wafupi kutoka Morogoro, mimi kidogo mrefu mrefu. Kwa hiyo amejitoa kwa sababu hatufika mwafaka vizuri.
Kwa kupiga vichwa ndo walikutaka.
Vichwa imekuwa niko vizuri.
Walishindwa kufika dau au kwa namna ambavyo pia umeona timu yao
Yani mimi kiwango changu ni kikubwa kuliko mpira wao. Yani mimi kiwango changu ni kikubwa. Kwa hiyo kwa lakini mwisho wa siku utaniona Lamata kaniomba.
Ameta amekomba.
Unaingia alama vile.
Lamata kaniomba. Lamata Village. Kwa sababu Lamata uko Goba na mimi niko Goba kule kwa Lamata kaniomba sana mwisho leo.
Mbona wewe mkali ueleweki? Wana mageng walikutaka.
So amejitoa wana man, sikiza, ngoja nikwambie.
Oh, Lamata amekuomba lini Lamata?
Lamata Jelino, hivi Lamata alipiga simu ni jana leo.
Alikuomba lini?
Juzi. Juzi ameniomba serious.
Unajua mambo ya mkali bwana uga eleweki eleweki. Mkali kwenye maneno 210 ya ukweli, mengine yote ya uongo.
Hamna, katika namba 2 199 ukweli mmoja tuna uongo serious. Alikiba alinitaka.
Kamkataa.
Nikamkata maki sasa Alikiba alikuwa anakopetisha Alikiba na Chino wana manga. Chino wana ameingia kuna vitu vikaja sawa, akajitoa baada ya mimi kukataa. Sasa hivi Lamata ataka nishiriki. Ndio maana nimekuja hapa nikanaangalia. HARMONIZE kapita hapa, mbona mwezi mbona hujaja ndani? Nikamwambia nimechill mimi timu Lamata Village sasa hivi.
Umemwona Koi kule?
Kwa na Alikiba unamsema.
Kwa ananiogopa sasa hivi kwenye ngumi.
Hivi Harmorapa hujaja naye? Hamna ushikaji tena?
Mi mara sasa hivi sio mshikaji wangu. Kuna sasa hivi kuna demo nimempata mzuri sana. Dem fulani wa kishua.
Unaogopa asikuibie?
Sio nisibie dem fulani wa kishua anaupa vitu vya kutisha. Kwa hiyo kuna siku alikuja nyumbani demu wangu alikimbia, nikamwambia who is that? Nikamwambia this is my friend. You have an ugly friend like him. Nikamwambia no, he's my friend. Serious? Akameka ndani tangu hapo nikaona nikiendelea urafiki na Harmorapa demu nitamkosa. Alafu demu ana hela.
Mkali, we ni
Anamuogopa nini kwani Harmorapa?
Yeah.
mpiganaji, lakini pia kuna story ambayo inamhusu. We ni mcheza ngumi, lakini pia kuna story ambayo inamhusu mcheza ngumi mwenzio, namzungumzia Hassan Mwakinyo. Una lipi kwanza la kuzungumza kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa Hassan Mwakinyo sasa hivi?
Ni bad situation. Mimi sipendi kuzungumza kwa sababu tumesikia upande mmoja. Unajua sometimes hata nyinyi waandishi habari mna ile nishakudate na mwandishi mmoja wa habari. Mnasema mtangazaji habari mnakuwa lazima mbalance sijui kama sisi shuleni tulikuwa tunasema tulikuwa tuna balance combination kipindi nasoma form 6. So nyinyi lazima mbalance story. So story tulivyosikia hivyo tumesikia kwa upande mmoja ya yule mtu aliyeshambuliwa, lakini hujamsikia Hassan mwenyewe kasemaje. So mtu anaposhambuliwa, Hassan ni bondia mzuri na kila mtu maarufu pia na watu ambao wanamchukia, hawezi kupendwa na wote. Inawezekana somehow labda Hassan labda kakifanya lakini hajafanya vile kama dogo anavyozungumzia, au mpaka kufika hatua watu wanasema sijui mtani Hassan hatumtaki zile. So sasa kuzungumza hivyo, lakini nikizungumzia kwa situation juu juu nilivyoiona, yani kwa situation ambayo inaonekana labda kama kweli labda imetokea, sio dogo labda kashambulia sio na mbwa 500 sijui labda kapigwa kishoka cha kichwa.
Tumtaki, yeah.
So sometimes unakuta sijui dogo anasema kapigwa kishoka, ukifikiria shoka mtu kupiga kichwa upone vile, au sijui mbwa sijui sita kushambulia kama vile, unaona kabisa naona kuna kitu kama kija balance, kuna kitu hakija balance mimi kwa hiyo sasa kuzungumza kwamba Hassan kazingua au dogo kazingua, kwa sababu mimi napenda sana hata nikimfumaniaga mke wangu, mke wangu namfumaniaga mara kwa mara, najaribu kujiulizaga kwa nini kamfumania wewe, kwa nini umetembea na mke wangu? So lazima balance. Kwa hiyo ukijaji kwa juu juu unaweza kusema da, Hassan mwanangu kakosea, mwezi wa Ramadhani mwanangu unampiga mtu na vinini sijui vishoka, unamchoma visu, sijui unamrukia mbwa, lakini you never know, huenda Hassan naye katika harakati za kujitetea, huenda dogo kweli mwizi, we don't know, we are not sure about that, na hatuna uhakika. Je, what if huyo dogo pia alikuwa mwizi, labda naye alikuwa na silaha? What if Hassan akitoka akisema bwana hao walikuwa wengi, walikuwa 6 8 katika harakati za kushindana akabaki mmoja. Umeona hizo zitu eh? So ukijaji tu juu juu kwamba Hassan sio dogo, mbona sasa kujaji hicho, lakini
Lakini mkali, samahani, naomba nikukatisha kidogo kwenye hilo. Kuna sheria kama unavyojua, wanasema kujichukulia sheria mkononi wakati mwingine huwa sio kitu kizuri, si ndio eh?
yeah.
Kwa maana kama Mwakinyo alionekana dogo ndo mwenye makosa, kuna sehemu kuna vyombo vya sheria ambavyo pia labda pengine unaweza kwenda kushtaki. Huoni kwamba Hassan Mwakinyo kwa upande wake kutokana na brandi yake ya ngumi, uone kwa namna moja ama nyingine anaishusha brandi yake?
Ndio maana nikasema Roger, hii issue inabidi uwe very humble kuijaji, kwa sababu Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa, ni bondia class, bondia smart, bondia ambaye mtu kashaenda kufanya kashafika hadi huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana akili. Unajua kufanya mchezo wa ngumi sio kama uko akili timamu. Kwa sababu ngumi is all about mathematics, hesabu. Sasa mtu kufanya hesabu yake una akili timamu. Kwa hiyo ukijaji tu kwamba Hassan Mwakinyo kamzingua yule dogo, ndio maana nikasema mara ya kwanza, what if kwamba yule dogo hakuwa peke yake, alikuwa kama crew amekuja kumzingua Hassan Mwakinyo katika harakati ya kujitetea, Hassan Mwakinyo kamkamata yule peke yake. Kwa hiyo nikijaji juu hivyo itakuwa mtihani. Ndio maana nasema labda tutaweza kujaji wote kwa pamoja. Hassan inshallah akitoka jela naye akikaa kwenye media kama hivyo akizungumza what happened, ndio unaweza ukajaji. Lakini kama kweli ilivyo hivyo ambavyo tunaiona sisi hapa juu juu, tunaona hivyo juu juu kwamba Hassan Mwakinyo kamchanjia yule dogo, kama kweli story iko hivyo kama dogo alivyoelezea, Hassan makosa, Hassan atakuwa kakosea, lakini kana kwamba kuna story behind, lazima tumsikize Hassan mwenyewe anasemaje. Lakini kwa upande wangu mimi sitaki kumlaumu Hassan sana, kwa sababu sometimes ukweli pia Haturuhusiwi kuchukua sheria mkononi, lakini wezi wanakera. Hauwezi kujua movie ya mwizi kama hujawahi kuulizwa.
Saa 10 za usiku mtu anakuja kwako kufanya.
Sijui unaelewa. So mimi sitaki kumtetea Mwakinyo, sasa kumtetea Dogo, siko upande wote kwa sababu Dogo ana familia na wazazi, lakini pia Hasani yuko very smart, ni mtu mzima na akili, hajawahi kufanya tukio kama hili, sijui unaelewa. Na sio kwamba yupo kwenye depression labda kama yule alichoma gari nani. Hivyo. Brother Guzman kama.
Kama
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.